Mimi ni urithi wa Mungu. Mimi, wewe binafsi ni urithi wa Mungu. Sisi tuliokusanyika hapa ni urithi wa Mungu. Sisi na uzao wetu ni urithi wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nanyi mlikuwa kwanza si taifa, bali ni taifa la Mungu. Mlikuwa hamjapata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kuna Biblia yangu nyingine inasema, ninyi mlikuwa kwanza si watu, bali sasa ni watu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia sura ya 2 mstari wa 7 inasema, nami nikawatia katika nchi ya shibe mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mkaitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Narudia tena, nami nikawatia katika nchi yangu shibe mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini anafuta. Napoona neno lakini ujue kuna jambo liko mbele. Amen. Anasema, lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mlitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mkaufanya kuwa chukizo.